Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Sasa siku hii ya leo nakuletea balaa zito, na hii ni habari ambayo imeleta mashiko sana kwenye tasnia hii ya habari. Yaani hapa nitaenda kuzungumzia watu watatu, lakini watu hao watatu wataenda kufanya kitu ambacho kimeshangaza watu katika mitandao ya kijamii. Pia vile vile hiki ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi na kimewashangaza ulimwengu mzima kwa ujumla. Sasa hapa nitaenda kumzungumzia Zari the Boss Lady, pia vile vile nitaenda kumzungumzia Tanasha Donna Oketch, pia vile vile nitaenda kumzungumzia na Mama Dangote kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania. Sasa watu hawa watatu walikuwa na mambo yao ya kifamilia, lakini kama tunavyofahamu kwamba huyu Mama Dangote wote hawa ni wakwe zake, yani ni wachumba ama ni ex girlfriend wa mtoto wake Diamondplatnumz. Lakini sasa kwa sasa hivi wote hawa wameachana na Diamondplatnumz, wanajitegemea wao kama wao, yani wana watu wao wengine. Sasa siku hii tumeona kwamba kuna ukaribu mkubwa sana kati ya Mama Dangote pamoja na Zari the Boss Lady, na tunafahamu kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa ndiyo kipenzi cha Mama Dangote. Lakini je, imekuwaje kuwaje mpaka Mama Dangote amemwacha Tanasha na amehamia upande wa Zari the Boss Lady? Kuna nini hapa kitu? Kuna kitu gani ambacho kimesababisha hicho kitu? Lakini kwa haraka haraka tu nikwambie tu mpenzi mtazamaji kwamba Mama Dangote alikuwa anampenda sana na anatamani sana Tanasha Donna Oketch awe mkwe wake, yani awe mke wa mtoto wake Diamondplatnumz. Alitoa sababu mbalimbali ambazo zilimfanya yeye amchague Tanasha Donna Oketch awe mkwe wake, lakini siku hizi za karibuni tunaona kwamba ampendi tena Tanasha Donna Oketch na amehamia upande wa Zari the Boss Lady. Kuna nini hapa katikati? Lakini leo hii nitaenda kukupa sababu ambayo ilifanya mpaka watu wawili wamegombana na amehamia upande wa Zari the Boss Lady. Yaani hapa namzungumzia yule Mama Dangote amehamia upande wa Zari the Boss Lady. Sasa kitu ambacho kimesababisha bwana ni kuhusu Zari the Boss Lady ameonyesha kwamba anamjali sana mtoto wake, yani anamjali sana mtoto wa Mama Dangote. Yani hapa nawazungumzia yule kijana Diamondplatnumz. Yani Diamondplatnumz anajaliwa sana na anaonyesha upendo wa hali ya juu kutoka kwa Zari the Boss Lady. Ingawa wametengana na ingawa hawapo katika mahusiano, lakini Zari the Boss Lady anaonyesha mapenzi na anaonyesha kumjali kijana huyo Diamondplatnumz. Hivyo basi upande wa Tanasha Donna Oketch inaonyesha wazi kwamba yeye kwa sababu kaachana naye Diamondplatnumz, hivyo basi wape mbali na aoneshe mapenzi yote wala aoneshe kumjali huyo kijana Diamondplatnumz. Hivyo basi Mama Dangote ameona hiyo ni tabia mbaya kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, hivyo basi amehamisha majeshi yake na amehamisha nguvu zake kumwangalia Zari the Boss Lady, kwa nini anamjali mtoto wake na kwa nini anampenda mtoto wake. Hivyo basi Mama Dangote ameweka wazi na kusema kwamba anampenda sasa hivi Zari the Boss Lady kuliko Tanasha Donna Oketch kwa sababu aoneshi mapenzi kwa mtoto wake. Hivyo basi Tanasha Donna Oketch amemind hicho kusikia hivyo, amemind na amekuja juu na ameanza kulalama kusikia hiyo kauli kutoka kwa Mama Dangote. Je, kuna ukweli gani kuhusu swala hili? Lakini Tanasha Donna Oketch amemjia juu na kumsema kwamba yeye na Diamond mahusiano yao yalikuwa private, na pia vile vile yeye ndiye mtu anayemjua kiundani sana Diamond kuliko mtu yoyote. Je, yani sasa hapa inaonyesha wazi kwamba Mama Dangote hakustahili kuongea yale aliyoongea leo. Hivyo basi yeye kama Mama Dangote angeamua kunyamaza kimya na angeamua kufanya upendo wake kwa kuhamisha upendo wake kwa Zari the Boss Lady kimya kimya, sio kutangaza katika media na sio kutangaza katika hadhara za watu wengi. Hivyo basi Tanasha Donna Oketch amechukizwa na hicho kitendo ambacho Mama Dangote amekifanya. Hivyo basi amempa maneno mazito sana na amemwambia kwamba wewe mama, nilikuwa nakuheshimu, ila kwa sasa hivi heshima itafika mwisho. Hayo ni maneno ambayo alionyesha Donna Oketch. Hivyo basi kuna picha nyingi ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Diamondplatnumz yupo karibu sana na Zari the Boss Lady, kama hiyo hapo picha ambayo unaiona hapo. Kuna picha nyingi sana ambazo zikitambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha hawa watu wawili wapo karibu sana, ila upande wa Tanasha Donna Oketch na Diamondplatnumz wako mbali kabisa kabisa. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section, unazungumzaje swala hili kwa kina. Pia vile vile hakikisha una like, una comment na usisahau kushare. Pia vile vile nakukumbusha tu kubonyeza alama nyekundu hapo imeandikwa subscribe na kuturn on notification ya kengele inayotokea hapo mbele. Langu jina naitwa El Chapo. I'm out. Peace.